Bana, mpira wetu umekuwa na matukio mengi sana ya ajabu, na leo kwenye nusu fainali kati ya Yanga na JKT Tanzania liko tukio kubwa ambalo si la kiungwana la si la kimichezo ambalo limetokea. Hii inaashiria nini kwenye mpira wetu? Na wewe pia unaweza ku drop comment yako hapo chini ukatuambia namna ambavyo umeliona tukio hili na nini hasa ambacho unakipata baada ya kuona tukio kama hili kwenye mchezo pendwa kweli kweli wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Cisco, njoo tukujuze. Pako pia yuko vizuri kupitishia tukio hilo zuri kweli kweli, ama baya kweli kweli. Wewe tunaweza kusema kama ni zuri ama baya, kwa sababu kibaya kwako kumbuka ni kizuri kwa mwenzio. Tukio lenyewe ni la imani ya kishirikina bwana. Tunaanzia pale ambapo tukio lilipoanzia. Florence Lenatus,
Tukio zuri, kuna kauli umeiongea hapo. Inaweza ikawa tukio zuri.
inaweza ikawa tukio zuri kwako, baya kwa mwenzio.
Ehe. Acha we.
Inaweza ikawa baya kwako, zuri kwangu. Ile tukio ni zuri kwa JKT, lakini lilikuwa baya kwa Yanga. Na walivyotoa ilikuwa ni nzuri kwa Yanga, baya kwa JKT.
Ndo
Kwa nini mtoe kitu ambacho sisi tumefanyaje?
bado naliangalia hapa Cisco.
Tumekiweka.
Na bahati nzuri Pako analipitisha, kwa hiyo hatufaidiki peke yetu. Unajua watu wanasema bwana nini mnaonea?
Umeona Pako hapo anajitahidi kuweka namna ambavyo lilivyotokea.
Ya, ni huyo ni Hassan Maulidi pamoja na golikipa wake Yakubu Suleiman.
Yaani watu walivyoenda kuchomeka.
Hassan Maulidi ni wakati ambao anaonyesha kama vile anamfunga kamba Yakubu Suleiman.
Yes.
Sijui watu wanaona vizuri eh? Yes, tena hiyo slow motion nzuri sana.
Inaonekana vizuri hapo.
Yeah, Hassan Maulidi anajifanya kama anamfunga kamba lakini hamfungi kamba na kuna kitu ambacho Hassan anakiweka chini. Na kitu chenyewe ni hicho hapo.
Yes. Ndio iko hapo ambacho Pako anatuonyesha.
Sina naelewa vizuri. Yes, yeah. Kwa hiyo ni hata mtazamaji wa Data Sports pengine tusiwe waongeaji sana, sina naelewa vizuri eh? Lakini ni vitu ambavyo tunapaswa kuweza kuvi-address kwamba vipo kwenye soka letu, watu wasio wanaona kama vile huwa tunazungumza vitu ambavyo havipo.
Ameona.
Leo limeonekana live na nafikiri kupitia hili JKT watapaswa kuweza kuadhibiwa. Ni kitu ambacho kimeonekana, ndio faida ya teknolojia. Tunaelewa eh?
Yes, lakini tukio hili bwana limenifurahisha zaidi kwa yule mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga, kwa sababu yeye ndiyo ambaye amefanya kitolewe.
Ah, okay.
Umeona hapa pia anatuonyesha namna ambavyo alikuwa anahangaika.
Yeye ndo ali
Sijui tuiruhusu clip yenyewe icheze kwa sababu
Yeah, to play clip kwanza.
alafu tutarejea tena hapa.
Yes.
Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa. Florence Lenatus, umeona shabiki huyo mwenye mapenzi na uchungu na timu yake.
Yeah.
Kwa hiyo ulisikia sauti inavyosema kwamba yani tumerogwa mpaka masikio, wachezaji hawanisikii. Alikuwa anamueleza Mzize, lakini umesikia, uliona pia Mzize akamsikiliza vizuri. Baada ya kumsikiliza vizuri, Mzize akaenda alipoelekezwa, sababu aliambiwa nenda kule golini kwao pale kwenye eneo la kupigia penalty, kuna kitu kimechomekwa kichomoe. Kweli Mzize akaenda akachomoa, lakini Mzize baada ya kuchomoa vile vitu akaenda kumkabidhi meneja wa klabu ya Yanga Bwana Walter Arson.
Yeah, ni mambo ya
Lakini cha kufurahisha zaidi, kama hujaendelea, wakati anakabidhiwa meneja Walter Arson, haikupita hata dakika moja
Yanga wakapata goli.
Sasa vitu hivi je, vinasaidia?
Kumbe watu wanatumia nguvu za ziada kucheza na timu kama Yanga.
Ndio maswali ya kujiuliza, je, hivi vitu vinasaidia ama ndio mnasemaga nini emotion?
Watu kumbe wanatumia nguvu za ziada.
Ndio maana na mimi ndio nataka nijue, maana kuna watu wengine wanasemaga uchawi hakuna, ikachomolewa.
Sasa bosi wetu watu unajua bosi watu tunamwambiaga vitu kama hivi.
Sasa sisi mkurugenzi wetu wa Data Sports na Distinction Tanzania,
Mkurugenzi, sasa hii ni nzuri. Hichi kipindi tukifanya kuwa tulicommand kiende kwake. Ananiambia huwa kuna tofauti ya ushirikina pamoja na uchawi. Sasa huu tumwachie, aseme huu ni uchawi
Yes. Ama ushirikina.
ni ushirikina. Bahati nzuri kaweza kufanyeje? Kaweza kuona.
Ni vitu vya kawaida sana kwenye football, lakini I don't know, lakini najua hatuwezi tukasema ni kawaida, lakini vinaumiza sana.
Ni mpira wetu wa Afrika umekuwa na mambo mengi sana.
Ya, na hii ni kuonesha namna gani ambavyo hamjiamini. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah. Yes.
Hamjiamini kwa maana ya kwamba mnaamini bado kuna vitu vingine vya ziada ambavyo mnapaswa kuvitumia vinaweza vikawapa matokeo. Sasa angalia, baada ya kutolewa hicho kitu mkafungwa goli.
Haikupita hata dakika moja.
Unanielewa vizuri eh?
Yes.
Psychologically mnaweza mkaathirika. Unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa sababu mnaweza mkawa mmefanya vizuri mazoezi, right? Baadaye mkawa mnategemea hii nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada ikitolewa, unaweza kukuta haina hata impact yoyote uwanjani.
Nguvu ya ziada
Si unaelewa vizuri?
na kupata vizuri.
Yaani inaweza ikawa haina hata matokeo yoyote ambayo mnahitaji, ila kwa hili linaonekana ilikuwa na matokeo, maana baada ya kutoka tu kitu kikajibu.
Uf.
Mfano ungekuwa wewe unatamani kuambia nini JKT kwa kilichotokea?
Mimi tu na cha kusema ni kwamba wamefungwa JKT na waganga wao. Iko ndo cha kusema.
Kuwapa mkeka kwa mganga umechanika.
Sasa mganga atawarejeshea fedha zao JKT. Kama alichukua mbuzi lazima arejeshe, kwa sababu haiwezekani mababa wa watu wape hadi vitu akachimbuliwa na familia zao hawa. Umewabebesha mavitu akaenda kuchimbia. Golikipa yule bwana, yule jamaa mimi namjua mtu wa dini sana.
Yakubu Suleiman.
Mtu wa dini mno yule, anaswali mimi na kushakutana naye zaidi ya mara tatu. Kuna mazungumzo tulikuwa tunazungumza, alishawahi kuniambia subiri sisi kwa kwanza nikapate swala kidogo. Lakini amekubali kushiriki kwenye kile kitu, alafu mwisho wa siku anakuja kufungwa.
Kwa hiyo unajua kabla ya pale Yakubu alifanya saves nzuri sana, mbili nakumbuka.
Sio nguvu yake.
Kwa hiyo ilikuwa nguvu yake ile.
Baada ya kutolewa vitu simuona hata dakika moja hajaisha kaka.
Kitu kikajibu.
Mungu yupo.
Unajua mimi nawaza ile confidence ya kuchukua kitu mkaingiza uwanjani.
Sasa si mnatafuta matokeo kaka? Kama utafutaji tu, kuna watu kwenye maisha kawaida pia si wanafanya mambo
Sasa hapa ndo tumepata picha kwamba hata ile game ya kwanza huenda basi walitumia hivi vitu ila Yanga hawakusanuka.
na kule sasa kule si kwao kabisa. Kule ni nyumbani kwao kabisa. Yani wana uhuru.
Manake walivifanya muda. Sasa hapa ndo nimeanza kukuelewa.
Niache mimi niondoke bwana.
Hapa si nani kwa Mkwakwani Tanga, si ndio? Ile game ya kwanza walicheza Dar es Salaam na Meja Jenerali pale Isamuhyo.
Sasa kwenye uwanja wao
Kwa maana kwa walivifanya kabla ya mechi. Alafu sasa wenyewe si ndo walinzi wa mechi, walinzi wa uwanja, si ndio?
bana.
Alafu baadaye maana game ya Mkwakwani Tanga, hii game ni ya TFF, si ndio?
Yes.
Yaani JKT na Yanga wote walikuwa wageni kwenye ule uwanja, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikosa muda wa kuviweka, wakaviweka muda ambao tayari Azam wameshafunga kamera zao.
Sasa amna vile vingine vilitakiwa viingie leo. Mimi na story hiki kilichoendelea. Na story hiki ambacho kimeendelea, nyuma yake wapo watu wakubwa mno.
Cisco za ndani hizo.
Kuna watu wakubwa mno walitaka Yanga ing'oke.
Wanafanyaje?
Wanataka kuonyesha kwamba
Kwa nataka kusema hivi vitu hawafanyi JKT, kuna watu wanawasaidia.
kuna watu wamewatuma JKT waende kufanya. Na waliwaambia JKT kama mtawatoa Yanga Afrika kwenye hii hatua kuna zawadi nono. Kama mtawatoa Young Africans kuna zawadi nono.
Young Africans.
Wanataka waiaibishe Young Africans kuzima mambo yao. Scoop kila kitu. Bana,
Bwana mtazamaji wa Data Sports, mimi naomba nizungumze kitu. Sisi tunaweza tukawa tunapiga story hapa ukasema hawa jamaa vipi? Uwanja wa comment uko wazi. Wewe bwana wewe tuandikie. Bahati nzuri sisi tunajibu comment.
yes, Data Sports watu tunajibu.
Yeah, sisi tunajibu comment. Bahati nzuri unaweza ukawa hujatazama game, video tumekuonyesha tofauti na Yanga kushinda, kulikuwa na tukio lingine la kuvutia.
Yes, umeona hivyo vimbwanga ambavyo vimetokea la kuvutia.
Yes, kuna tukio lingine la kuvutia. Mimi swali moja ambalo napeleka kwa mtazamaji. Ni kweli kabisa hata matokeo ya mkondo wa pili ambao JKT walikutana na Yanga hayakuwa matokeo yao, kwa maana ya kwamba ilitumika nguvu ya ziada kama ambayo imetumika kwenye mchezo huu, sawa, ili Yanga aweze kupata suluhu katika ule mchezo.
Yes.
Hapa sasa mtazamaji anaweza akatujibu. Wengine unajua wana zile za ndani sana kuliko hata sisi.
Wala ndio hivyo, kuna watu wamehusika. Mimi nilikwambia toka siku Igoma inapangwa Tanga. Kuna mtu alinipenyezea kwa nini ngoma imepelekwa Tanga. Lakini sababu kwanza kiwanja chenyewe kile ni kibovu. Tusifiche mambo. Kile kiwanja ni kibovu, hakina hadhi ya nusu finali.
Hebu tujadiliane pia kuhusu kiwanja.
Tutajadili siku nyingine, mimi naondoka bwana.
Nusu msimu Cisco.
Mimi naondoka bwana.
Nusu msimu Cisco, nusu msimu Cisco.
Tushapokea simu za watu wengi.
Nusu msimu meneja wa uwanja.
Tumepokea simu za watu wengi wanasema vipindi vyetu huwa tunawapiga watu wenye mpira wao. Sasa bwana mimi bana sitaki.
Mimi ngoja niongee honestly. Hapa ngoja kwanza subiri Cisco.
Inatosha bwana.
Kiukweli, yani Kiukweli naomba tu niongee ukweli. Mimi huwa napenda sana kuzungumza ukweli.
Mambo ya nini ya uwanja?
No, nataka sasa nizungumze ukweli. Kwa muda ambao uwanja wa Mkwakwani umefanyiwa marekebisho, sawa, nisikilize sasa. Tunaenda nusu ya msimu, sio sawa Cisco? Mkwakwani imeweza kufungwa kwa maneno ya kwamba uwanja unafanyiwa marekebisho.
Yeah. Marekebisho.
Mimi natamani kujua jambo moja. Ni kwamba hivi viwanja huwa vinafanyiwa marekebisho kwa ajili ya kutumika majira ya kiangazi tu, kwamba wanasubiri, usinijibu kwanza, subiri, usinijibu kwanza.
Nikikujibu marekebisho yanayofanyiwa tunaweza tukamaliza mjadala.
Subiri kwanza, usinijibu. Kwa maana ya huwa yanafanyika marekebisho ya uwanja kwa ajili ya kutumika wakati wa kiangazi tu au vipi? Kama kiwanja kinafungwa kwa muda mrefu, sawa Cisco, kufikia hatua hadi ya timu inayokuwa pale nyumbani kwa maana ya Coastal Union haikitumii kile kiwanja kwa nusu msimu sasa, sawa Cisco, wanabidi kuhamishwa kwenda kutumia kiwanja kingine.
Yeah.
Kumbuka hili ni gharama Cisco, kwamba timu inatoa fedha kwa kulipa kiwanja kingine kwenda kutumia hicho kiwanja kwa ajili ya mechi za nyumbani. The question is, kama tunasema tunafanya marekebisho Cisco, tunafanya marekebisho ambayo yanakuwa yamefocus katika level zipi? Kwamba tuwe tunafanya marekebisho kwa lengo la kiwanja kitumike tu wakati wa kiangazi. Linapofika wakati wa masika kiwanja kifai kwa matumizi. Honestly, wamewaibisha Young Africans. Naomba sasa hapo niulize swali, kwa nini?
Mimi sikuulizi, wewe jibu.
Subiri sasa. Kwa sababu Yanga kuelekea game hii, tofauti na kwamba walikuwa wanafanya kwa ajili ya brand yao, I mean ya Yanga kama Yanga kuonyesha ukubwa wao, lakini pia walikuwa wanafanya kwa ajili ya brandi ya michuano husika.
Yeah.
Sisi unanielewa vizuri?
Yes.
Zaidi ya Costa 50 kutoka mikoa tofauti kuelekea mkoani Tanga kwa lengo la kucheza mchezo wa FA Cup ya Tanzania, CRDB Federation Cup, Cisco, si ndio?
Ilishtua watu na hata mataifa mengine yakashtuliwa.
Mtu aliyopo nje anayefuatiliaga Yanga kupitia mitandao ya kijamii anatamani kujua ni aina gani ya game ambayo Yanga anaifungia safari kwenda kucheza Tanga.
Yeah. Kuna nini? Afu anaona mambo ya ajabu namna ile. Yeah.
Anaambiwa ni game ambayo ni game ya FA, anaenda kucheza na nani? Sio Simba bro, anaenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Kiuhalisia Yanga aliupa hadhi kubwa sana mchezo husika. Alafu mchezo umekuja kuaibishwa na aina ya kiwanja ambacho Yanga amekwenda kucheza. Sawa Cisco. Yaani mimi I don't know. Mimi ndo maana kuna mimi katika kitu ambacho nilikikimbia ni siasa, kwa sababu napenda sana kuhoji. Kwenye mpira kuna vitu vinanichanganya sana. Natamani kujua marekebisho ya viwanja vinavyofanyika Tanzania huwa ni marekebisho ambayo yanafanyika kwa level ipi ya ubora wa kiwanja.
Ndio maana nilikuomba nikikujibu unaweza ukaridhika.
Subiri Cisco. Subiri. Kwa ubora wa kwa ubora wa kiwanja, kwa ubora wa Cisco, subiri.
Tushai kupata majibu mdogo wangu, labda tu umekumbuka, labda wewe umesahau.
Yaani mimi I don't know.
Majibu hayo kuyapata.
Cisco, hivi vitu vinaniumiza.
Unakumbuka tulioji uwanja wa Benjamin Mkapa wakati unafanyia marekebisho?
Yes.
Majibu yaliyotoka unayakumbuka? Tunaambiwa awamu ya kwanza walikuwa na karabati vyoo. Kuna ukarabati ulipita sio kwenye vyoo, lakini ukarabati ulipita pia nje ya pitch, yani kwamba kuweka vyumba sijui nini, sawa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hata hii ukiuliza miezi 6 sijui 7 mlikuwa mnakarabati nini, wataambia tulikuwa tunarekebisha vyoo.
Sasa eneo la pichi Cisco ndo limebaki kama vile kweli zaidi ya nusu msimu tunahesabu timu imehamisha hadi makao yake na inaenda kukodi viwanja vingine.
Nisikilize kitu kimoja.
Uwanja upo unafanywa marekebisho, tunaona kiwanja kiko vile. Sasa ule, ngoja nikuulize, ule uwanja una tofauti gani na viwanja ambavyo vilikuwa vinatumika?
Ndio maana nimekuambia
Kile kiwanja wanachokitumia Fountain Gate. Vitu vingine kuaibishana bwana Cisco.
mimi sina la ziada, iseme tu kwamba kama hujaelewa utaendelea kutuelewa kidogo kidogo, hasa kuhusiana na viwanja vyetu, ligi yetu, ukarabati wetu. Tutawalaumu sana CAF kwa haya ambayo yanaendelea, tutaendelea kuwalaumu CAF.
Wailalika?
Wailalika masalam.
Nyuma ya kamera yuko Pako. Asante.